Tumeona PS wa Interior Raymond Omolo. Raymond Omolo amesimama akaambia Wakenya kwamba hakuna abduction inafanyika chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto. PS Raymond Omolo anaambia Wakenya hakuna abduction inaendelea chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto. Na tukiangalia kwa TV tunaona mavideo kila mahali, watu wako na uniform wanachukua mtu wanampeana kwa watu wengine wamefunika uso, watu wengine wako na mask kwa uso na magari wako nazo zimezibwa number plate, alafu watu wanapeleka wanakuwa tortured, alafu wanatupwa kwa barabara. Yet PS Omolo anataka ulimwengu ujue hakuna abduction inafanyika chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto. Sijui PS Omolo ni mgeni Kenya ama either hajui ile kitu inaendelea, he is not in touch with the reality or he is being used to cover up the crimes that are being committed by this government. PS Omolo is being used to cover up the crimes that are being committed by this government. Huwezi kusema hakuna abduction zinaendelea. Huwezi kusema kwamba hakuna abduction zinaendelea na huku you are compensating victims of abductions in previous demonstrations. You are compensating victims of abductions in previous demonstrations and you are telling us that there is no abduction that is going on under Dr. William Samoei Ruto. You can't tell us that. It can't be. Haiwezi kuwa mkono ya right ina sign check. Mkono ya right ina sign check for victims of previous abductions na mkono ya left ina deny. Haiwezi kuwa the right hand is signing checks for victims of previous demonstrations and the left hand is denying that there are no demonstrations. PS Raymond Omolo awache mchezo anafanyia Wakenya. PS Raymond Omolo awache kuchukua Wakenya kuwa wajinga. We are not fools. Wajinga waliisha Kenya. We are not fools. Hata Ruto alisema wajinga waliisha Kenya. Hakuna wajinga hapa Kenya, Bwana Raymond Omolo. Bwana Raymond Omolo, hakuna wajinga hapa Kenya. Na hizi vitu ambazo mnafanya za abduction, hizi vitu zilikuwa zinafanyika wakati wa Moi. Abducting people, keeping them in unlawful detention, torturing them, then dumping them kwa barabara. Ni vitu ambazo zilikuwa zinafanyika wakati wa Moi na zinafanyika chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Dr. William Samoei Ruto ambaye aliconvince watu kwamba yeye ni Mkristo. Dr. William Samoei Ruto ambaye aliconvince watu kwamba yeye ni Mkristo. Ndio vitu mbaya, crimes zinafanyika chini ya serikali yake. Chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto is when we have lawlessness. When we have lawlessness. William Samoei Ruto ambaye alidai kwamba yeye ni Mkristo, ndio vitu zinafanyika mbaya chini ya serikali yake. And I want to tell these people, nataka kuambia every child in this country, every child is in this country is a daughter or a son of somebody. Every child in this country is a daughter or a son of somebody. Every child in this country is the hope, the future and the prayer of a family somewhere. Vile tu nyinyi matajiri akina Ruto na akina Murkomen na akina Raymond mnapenda watoto wenu, pia hao maskini wanapenda watoto wao. Please stop abducting people and torturing them. Arrest offenders, process them through the legal system as required by the constitution. Unajua Ruto ulipinga hii katiba mpya ya 2010 and you have never believed in this constitution and you will never believe in it because you oppose this constitution. You don't believe in it. The constitution of Kenya is supreme. The constitution of Kenya is supreme. Katiba ya Kenya, Article 26. Article 26 of the Kenyan constitution says that every Kenyan has a right to life. A right to life.
Is a fundamental right under our constitution, and that right cannot be taken away on the streets by policemen or by gangs or by a killer squad. Every life is sacred. Article 26 of our constitution says every Kenyan has a right to life. Article 33 of our constitution says every Kenyan has the right to express himself. Kila Mkenya ako na haki ya kujieleza. That is Article 33 of our constitution. Article 37 of our constitution says every Kenyan has a right to demonstrate peacefully and unarmed, to demonstrate, picket and submit petitions to authorities. That is Article 37. Article 49 of our constitution, Article 49 says, Article 39, oh, Article 49, 49, 49. It talks about the rights of arrested people. The rights of arrested people. Article 49. Article 49. It says kwamba mtu inafaa ashikwe na polisi. Anybody who has committed an offense must be arrested by a policeman and he must be told, he, she must be told the offense. Apelekwe police station, akuwe booked kwa OB, apelekwe kotini within 24 hours. That is the Kenyan constitution. Hiyo ndio katiba ya Kenya. There is no article in the constitution ambayo inasema kwamba watu magenge majambazi wanaweza kuabduct mtu wapeleke wamweka mahali ambapo sio gazetted police station, wamtorture, waende wamtupe kwa barabara. Those ones are crimes. Hiyo ni crime. This government is committing crimes against the people of Kenya. You must arrest people and process them through the legal system as required by the Kenya Constitution. Our constitution is supreme. Hii ujambazi ambayo inafanywa na hii serikali ya kuabduct watu na kuwatorture inafaa iishe, inafaa iishe. Lazima tuheshimu maisha. We must respect the sanctity of life. Na Ruto huyu alisema yeye akichukua uongozi there will be no abduction and he will bring to an end extrajudicial killings. Ruto mwenyewe alipromise Wakenya wakati alikuwa na launch hapa overpass hapa Ngong Road juzi, alisema, "I want to delve into my promises and ashame my critics. I want to delve into my promises and ashame my critics." Akilaunch overpass hapa alisema. Sasa nataka kumchallenge, tumwambie Bwana Ruto, can you revisit the promise you made to Kenyans that under your leadership no Kenyan will be abducted, no Kenyan will be, there will be no extrajudicial killing? Can you revisit that promise and fulfill it? Can you revisit that promise and make a commitment to Kenyans that going forward no Kenyan will be abducted and there will be no extrajudicial killing? Because you promised when you were taking over power, but extrajudicial killing has doubled under your leadership, has doubled under your leadership. Abduction has doubled under your leadership. Can you revisit that promise and ashame your critics? And ashame your critics? Can you revisit that promise, Dr. William Samoei Ruto? We know zile promises zingine ulifanya zinahitaji pesa, lakini hii ya kusimamisha mambo ya abduction, extrajudicial killing, it doesn't require any resources. It only requires you, Ruto, to sit down and make a decision. It only requires you to sit down and decide that from tomorrow there will be no extrajudicial killing and there will be no abduction. Make that decision right now. It does not need any resources. Can you ashame your critics by fulfilling that single promise to Kenyans? Because there are families who are hurting in this country. They can't trace their loved ones who are abducted and they can't be found. Na Bwana Ruto, umelaunch ile nini hapo, ile overpass ambayo imejengwa na loan ya 3.8 billion. Hiyo overpass umelaunch juzi, imejengwa na loan ya 3.8 billion na State House inakuwa allocated 18 billion. Yaani tunakopa 3.8 billion Kujenga overpass, lakini State House tunaiallocate taxes zetu 18 billion ambayo haina kazi State House. Mbona tu hatungekata budget ya State House tujenge overpass 3.8 billion? Mbona hatungekata kwa hiyo State House 18 billion, tukate tu 3.8 billion tujenge overpass? Tunakopa 3.8 billion ya overpass ya barabara, lakini State House tuna allocate 18 billion ambayo haina kazi, ambayo haina kazi ya kufanya pale. State House kuna kazi gani ambayo inafanya hapo? I want to finish by saying this. Nataka kumaliza kusema the arc of the moral universe is long, but it bends towards justice. Asanteni.